Baada ya kuvunjwa kwa mkataba wa mchezaji wa Yanga Gabriel Bigirimana aliyekuwa mchezaji huru, sasa kesi imefika CAF. Nini kimewakuta Yanga? Basi kaa nasi mwanzo mpaka mwisho kusudi uweze kujua ni kitu gani kimejili. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, hapo chini kwa neno subscribe, usiache kulike, comment na kushare. Baada ya usajili wa dirisha dogo kufunguliwa, Yanga walifanya maingizo mapya ya wachezaji wao wapya wa kigeni ambao ni Kennedy Musonda pamoja na Mamadou Doumbia, mchezaji raia wa Mali, hivyo kuzidi namba ya idadi ya wachezaji wa kigeni ambao wanaruhusiwa na TFF kuwa ndani ya kikosi kimoja. Hivyo ikawabidi kumtoa Gabriel Bigirimana kwa mkopo timu nyingine kusudi Yanga waendelee kumlipa mchezaji wao akiwa huko kwa mkopo. Mchezaji huyo mwenye asili ya Burundi aligoma, kwani ndani ya mkataba wake hamna kipengele cha kuvunja mkataba na kutolewa nje ya timu au kikosi kwa mkopo. Hivyo akadai kulipwa pesa zake zote kusudi amalizane na Yanga, ambapo Yanga ilibidi kutoa milioni 700 kusudi kuvunja mkataba na mchezaji huyo Gabriel Bigirimana mwenye asili ya Burundi. Yanga wameweka wazi kuwa hawawezi mlipa pesa zote kwa mara moja, hivyo atalipwa kwa awamu kusudi kuwezesha timu kufanya mambo mengine na kuweza kulipa mishahara ya wachezaji, makocha pamoja na benchi la ufundi kiujumla. Hapo ndipo utata ulipoanza kati ya Yanga pamoja na aliyekuwa mchezaji wao Gabriel Bigirimana ambaye anataka kutolewa ndani ya kikosi kwa mkopo, au tunaweza tukasema mchezaji aliyevunjiwa mkataba, na kesi kuweza kufika mahakama ya michezo CAF. Mimi na wewe tunatamani kujua ni kitu gani kimeamuliwa na CAF. Bado hatujajua, lakini tunaendelea kusubiria taarifa kamili, kwani itaweza kutolewa. Lakini nikukumbushe tu, kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, chaneli yetu pendwa kabisa inaitwa Arena Sport. Hapo chini kuna neno subscribe, usiache kulike, kucomment na kushare. Lakini kama ni mara nyingine tena unakuja, basi tunafurahi na kushukuru, lakini tunakwambia usiache kulike, kucomment na kuacha video zetu ziendelee kuplay kila siku. Until next time, bye bye.